Kwa majina naitwa Salvatori Mwanambile, katibu wa bodaboda mamlaka Makongolosi.
Nenda kwenye kero sasa. Haya.
Kero yangu au kero ya bodaboda ni changamoto ya barabara ya kwenda Mwaoga. Barabara hiyo imekuwa mbaya, imekuwa ni chanzo cha vyombo vya moto ambavyo tunaendesha sisi. Kero ya pili ni juu ya bodaboda na askari wanaosimamia mageti yetu ya barabarani, ikiwepo geti la Mwaoga, likiwepo geti la Mkola. Imekuwa sio rafiki kwa bodaboda kiujumla, kwa sababu maaskari wanaosimamia geti zetu hapa imekuwa kwamba ni kama wameona waweke pato kwa ajili ya bodaboda, kwa sababu bodaboda wamekosa uhuru wa kupita barabara zetu hizo. Imefika wakati sasa bodaboda wameanza kuogopa kupita njia hiyo na kutafuta njia za polini. Wanaogopa askari wetu wanaosimamia mageti hayo, wakiwemo mgambo. Mgambo imekuwa changamoto kwa bodaboda na wametengeneza uadui kabisa na bodaboda wote. Sisi bodaboda kipato chetu ni kidogo sana, tunabeba 1000, elfu ngapi. Sasa unakuta umembeba abiria kumpeleka Mkola kwa shilingi 1000. Inafika getini pale wanakukamata, wanakwambia lipa shilingi 10,000 au 30. Unalipa shilingi 30,000, bado una pikipiki ya mkataba. Bodaboda wengi wana pikipiki za watu ambayo inatakiwa apeleke marejesho kule, lakini imekuwa chanzo cha askari kuvunja maendeleo ya bodaboda.
Wanaowashika ni askari polisi au wa hifadhi? Ni askari polisi.
Wanashirikiana na migambo, hasa migambo.
Migambo. Kwa ni halmashauri sasa.
Ndio, yani sijajua.
Migambo si wa halmashauri.
Ndio migambo.
Haya.
Kero nyingine naweza nikazungumzia kisa kimoja ambacho kimetukuta kama sisi bodaboda wa hapa Makongolosi, hususan juu ya mikopo inayotolewa na vijana, wazee na wamama. Tuliambiwa kuna mikopo inayotolewa na serikali kwa ajili ya kuamua vijana, walemavu na wamama. Tulijitahidi sisi vijana hapa Makongolosi, tukaunda kikundi kikakamilika kama bodaboda. Sisi hatukwenda kwa lengo la kuchukua hela, ila tuliomba lengo la kutununulia usafiri ili usafiri huo uende moja kwa moja na kutafuta pesa na kuanza kurejesha serikalini na sisi tujipatie vipato. Lakini tulikamilisha taratibu zote ambazo tulipewa. Naomba ulisimamie vizuri ili mheshimiwa na ulifanyie kazi.
Haya. Na ingine
Tulisimamia taratibu zote ambazo.
hiyo tayari hilo. Nenda kwenye kero sasa nyingine.
Kero yangu, kwa nini sisi tulikamilisha taratibu zote alafu ikafika siku ya mwisho kwamba mimi kama kiongozi nikapigiwa
Na nani?
simu na afisa mikopo wa wilaya kwamba fedha zenu zimeingia, kwa hiyo tunaomba uthibitisho wa namba yenu ya akaunti.
Nzuri. Sawa.
Mimi nikashughulikia lile swala. Nilivyoshughulikia ile swala ikapita kama dakika kama saa 2 hivi, nikapigiwa simu tena kwamba imetokea bahati mbaya zile fedha zenu zimeingia kwenye kikundi kingine, kwamba je, utaratibu upo wa akaunti kuingiliana?
Sawa.
Hadi leo hii hatujapewa ule mkopo hadi leo hii.
Haya, ngoja aanze kujibu sasa. Barabara TARURA manake.
TARURA barabara TANROADS.
Si ndio TARURA au ya TANROADS? TARURA, watu wa TARURA wako wapi?
Ni TANROADS.
TANROADS. Mtu wa TANROADS yupo hapa?
Ndio.
Mnayo? Haya, njoo diwani ujibu.
Njoo jibu.
Na ujibu kwa uhakika, usijibu siasa.
Ndio. CCM oye! Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama diwani wa hii kata Makongolosi, na hii barabara iliyotajwa kutoka Makongolosi kwenda Mwaoga ni barabara ambayo natekeleza mimi diwani wa kata hii ya Makongolosi. Nataka nitoe majibu yafuatayo kwa wananchi wetu wajue. Ndugu mheshimiwa, nimeongea juzi na meneja wa TARURA wa TANROADS amenijibu hivi kuwa Barabara hiyo kweli ni mbaya, lakini mkandarasi ameanzia Mbalizi anakuja huku.
Ina hela tayari.
Ina maana ina pesa tayari.
Nani ana mtu wa TANROADS? Piga, naomba namba ya TANROADS mkoa. Ipo. Haya, piga. Meneja habari.
Leo ya habari za leo.
Salama, niko na wananchi wa Makongolo wapi? Makongolosi kuna barabara inaitwa Makongolosi kwenda Mwaoga. Tunaomba ufafanuzi wake. Imefikia wapi?
Patamera au wapi? Sio Patamera.
Hiyo hiyo.
Eh?
Hiyo mpaka Mbalizi, Maoga mpaka Mbalizi.
Ah, Mbalizi cha ng'ombe, Mbalizi cha ng'ombe mpaka Patamera.
Nasikia umeshaanza kuijenga, tunaomba majibu.
Ah, hiyo barabara ipo, kuna mashamba leo design na imeshakamilika toka 2014. Kwa hiyo hatujapata hela za kuanza ujenzi rasmi wa lami, lakini kila mwaka tunaomba tutapata hela kidogo kidogo tu, mwaka huu na milioni 800 kuanzia Mbalizi kwenda Chang'ombe.
Tunauliza barabara ya Rough Road, sio ya lami. Ile ya Rough Road.
Jarafa ni mkandarasi yupo ameanza huku Mbalizi kwenda Chang'ombe.
Ndio, mmempa muda gani?
Alikuwa anaendelea na matengenezo kuanzia maeneo ya Mbalizi kwenda huku mpaka Utengule mpaka kule Chang'ombe. Akimaliza anakuja huku Patamera station ya kilomita 12.
Hiyo hiyo ndio hiyo. Haya, mmempa muda gani kufika Chunya?
Eh?
Mmempa muda gani ili afike Chunya?
Maeneo makorofi zaidi ni kuanzia huku maeneo ya Chang'ombe mpaka Chang'ombe. Akimaliza maeneo ya Chang'ombe atakuja huko Patamera.
Nazungumzia barabara ya Makongolosi.
Ya?
Ndio hiyo hiyo. Mpaka Pantamera, si ndivyo? Haya, mmempa muda gani kufika Pantamera?
Patamera bado kilomita 12, kwa akimaliza atakuja hapo. Mkandarasi yuko site tayari.
Mmempa muda gani tupate majibu?
Tumempa?
Mna muda gani mtaukamilisha huo mradi?
Mwezi wa tano anakuwa ameshamaliza.
Anakabidhi mwezi wa 5.
Mwezi wa tano.
Wananchi wanakusikia hapa.
Ni mvua tu zinamsumbua, kwa sasa mvua zinamsumbua sana.
Chi amesema mwezi wa 5 atawakabidhi barabara yenu. Piga makofi kwa Mama Samia.
Naam.
Maagizo ya chama.
Naam.
Naomba uwasukume wakamilishe mapema kabla, ili tuweze tutatue matatizo. Wananchi wanapata taabu sana huku Chunya. Sawa?
Nashukuru, nalifahamu hilo eneo hilo, nafahamu.
Kwa hiyo peleka watu wakimbizane usiku na mchana.
Mwenyewe nilipita kama siku. Sawa sawa mheshimiwa.
Na mimi hapa Mheshimiwa Rais ananisikia, maagizo haya nimeyatoa kwako.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nishamaliza maagizo ya chama.
Ndio.
Chama kinataka ukamilishe mradi kwa wakati.
Asante sana. Tashughulikia haraka.
Wananchi mmesikia?
Mwanzo ilikuwa mageti yalikuwa hayapo, na kwa sababu tarafa ya Kiwanja wanajishughulisha na uchimbaji, kwa hiyo madini mengi watu walikuwa wanatorosha kwa kupitia pikipiki. Sasa kuu ilipokaa kwenye vikao vyao waliamua kuweka haya mageti, wakaweka geti moja Chalangwa, jingine waliweka hii njia kwenda Lupa na jingine hii njia kwenda Mwaoga. Waliweka kwa madhumuni kwamba kuhakikisha wanakagua mizigo inayopita, kwa sababu pia kuna nyaraka nyingine, nyara nyingine za serikali kama nyaya mapoli nini wanakagua.
Kwa wanakagua. Sasa ungesikia usumbufu wanaopata.
Lakini kama wanapata usumbufu mwingine, hilo halikubaliki kwa sababu wako nje na utaratibu ambao mageti yale sisi tulielekeza yafanye.
Kazi gani ya kufanya na mageti? Kazi, hebu atajie kazi za zile mageti.
Kazi ya yale mageti, kazi ya kwanza ni kuhakikisha tunakagua mizigo yote kwenye magari, kwenye pikipiki, kwa sababu kuna uvunaji mbaya sana wa mikaa nao wanapita kwenye mageti. Kwa hiyo tunakagua. Lakini kwa bodaboda manake kuna polisi pale.
Haya, bodaboda wanawafanyia nini wao?
Wanafanya nini?
Imekuwa kwamba wakikagua wanakuta upo, lakini wanaleta vigezo vingine kwamba vikwazo vingine.
Vikwazo. Kwa mfano
Kwa mfano mara hujavaa koti, jambo
hujavaa, wanaanza kuvaa utrafiki.
mara huna leseni nini, kwa inakuwa kero kwetu.
Haya, sasa maelekezo mkuu wa wilaya. Basi mpe mkuu wa wilaya maelekezo, wafanye kazi walioelekezwa.
Habari za trafiki waachie watu wa trafiki kule.
Tunalichukua.
Sawa?
Sawa sawa.
Mgambo na trafiki wapi na wapi?
Sawa.
Sasa yeye anakuwa trafiki mwenyewe. Yeye afanye kazi ya kukagua magendo, si ndivyo? Habari hujavaa vizuri, sio nini, amwachie trafiki huko. Sasa hajavaa vizuri hapa anamfanya nini? Anampa piga fine. Na hizo hela anapeleka wapi? Kwa hiyo ni marufuku. Boda boda tutawaachia namba yetu hapa. Endapo akiwasumbua mtatupigia simu, sisi tutaongea na mkuu wa wilaya na mtutajie na jina la huyo mtu. Sawa, jina, kwa sababu wapo watu wachache, sio wote. Wapo watu wachache wanachafua wenzao. Na ndio wanatukosanisha sisi CCM na serikali yetu na wananchi wetu. Sasa hatutakubali. Kwa wakati huu hatutakubali. Anayejifanya yeye anataka kutuvaa sisi, sisi tutamvaa zaidi.
Ni kweli hawa vijana walikuwa wamefanya maombi ya mikopo yetu ya 10% ile, lakini wakati nakaribia kuna Mheshimiwa Waziri Mkuu yalitoka kwamba kutokana na urejeshaji ambao hauridhishi wa mikopo hiyo, kwamba kuna maelekezo mahususi yanakuja, watakuwa wanapata mikopo kupitia mabenki. Kwa hiyo ilisitishwa kwa minajili hiyo.
Sawa.
Tunasubiri utaratibu.
Sawa, tumeshamwagiza waziri mkuu sisi kwenye utaratibu wa chama na ameshaagiza wizara inayohusika. Kwa hiyo muda si mrefu wataachia ile mikopo. Hoja yao ni moja, mikopo itakapoachiwa ile, vikundi vinavyosajiliwa kama ni bodaboda muvitambue kwamba hiki ni kikundi cha bodaboda, kwa sababu wana chama chao, wana viongozi wao. Kwa hiyo muwatambue na wao wapate mikopo ile. Wakina mama wa sokoni wana chama chao, wana mikopo vyama vyao, muwatambue. Mama ntilie muwatambue. Kama mshatambua uongozi wao umesajiliwa na halmashauri ya wilaya, haina haja ya kuwanyima, wapeni nyinyi kazi yenu, wajengeeni uwezo ili waweze kuzalisha zaidi. Tujikite sana kuwajengea uwezo, wala tusianze kuto kuwaamini. Sawa? Tukisema hatuwaamini, maana yake hawa ndio wenye nchi wenyewe, lazima tuwaamini kama walivyotuamini walivyotukabidhi dola. Sawa?
Au ukapewe dawa pale. Unapopewa dawa unakuta Makongolosi,
Unakaa kata gani? Makongolosi. Ulienda zahanati gani?
zahanati ya Makongolosi, ndio vipimo vinakuwa havipo.
Zahanati ya Makongolosi. Aha.
Kero yangu ya pili, ukienda zahanati unachukua muda mrefu sana, unakaa sana, yaani kiasi kwamba tumefika mahala tunakuwa tunaogopa kwenda zahanati, unaona uingia kwenye maduka ya madawa shortcut kuokoa muda.
Sawa.
Kero yangu ya pili, soko letu tulipo, mvua kama inanyesha ni afadhali iliyoko nje, linavuja sana. Tunaomba serikali mtuangalie, tunaomba mtuangalie.
Na kodi wanakusanya.
Mimi hilo serikali sijajua, serikali wanaelewa kama wako hapa watajibia hilo.
Mnakutoa kodi?
La tatu, asante kwa serikali kutuletea maji, lakini haya maji yamekuwa na changamoto kubwa sana.
Ah.
Muda ambapo tunahitaji maji kwa wingi, ambapo ni kiangazi, hamna maji. Sasa hivi hatuna shida ya maji, ndo wanafungulia, au wakiona viongozi wakubwa mnakuja, ndo maji mnaachia.
Ndio.
Kwa hiyo hii hapa haitufurahishi, sio vizuri, kwa sababu mimi nimejaribu kufuatilia, kuna muda maji yalikuwa yanatoka bwawani kila wiki, lakini sasa watu wa Tangini tulikuwa tupati maji hata kidogo.
Sawa.
Tulikuwa tunagaramika maji, tunanunua kwa bei kubwa, hata tumekunywa maji machafu. Kwa hili naomba serikali mtusaidie.
Asante DMO. DMO wa kwanza. DMO nilikuwa naye, yuko wapi? DMO, mganga mkuu wa wilaya, majibu. Watu wakifika hospitali wanapata foleni, lakini la pili wakipimwa hawapati nini? Dawa, wakati Mama Samia ameleta fedha. Toa majibu.
Mheshimiwa MNEC,
Haya, tumsikilize ajibu sasa.
watu wakienda kwenye kituo cha huduma kwa ajili ya matibabu, kazi ya kwanza watu wa huduma ni kuwaelimisha kuhusu maradhi aidha yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Wagonjwa hawa wanapokwenda hawaendi kwa wakati mmoja, kwa unakuta changamoto inachangia mgonjwa kuchelewa. Lakini pia kwenye utaratibu wa huduma, wagonjwa wanahudumiwa kulingana na dharura waliokuwa nayo. Yupo mgonjwa hatahitaji kupata elimu ya afya, atafika na kuingia kwenye utaratibu wa huduma moja kwa moja. Lakini nilipokea hili la kuchelewa kwamba kuna wakati mwingine unaweza kuwa anafika kwa sababu ya idadi ya watumishi kuwa wachache, umefika pale mhudumu wa afya anayetaka kuhudumia kwa ajili ya matibabu anafanya kazi nyingine ya kuhudumia wagonjwa wengine. Kwa hiyo aliyekaa nje huku hawezi kujua dharura iliyokuwa mle ndani. Hiyo ni changamoto tunaipokea, tutaifanyia kazi. La pili, kuhusu vipimo, umefika pale kituo cha afya umeona Tumejenga maabara. Kwa mwaka huu wa fedha tunaweka vifaa kwa ajili ya vipimo maabara mle ndani na vifaa vingine kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Nakushukuru sana.
Haya, kwa hiyo swala la foleni sasa, Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Wilaya, naomba ukae na timu yako, tusilisikie tena, na wilaya CCM mfuatilie hilo, kwa sababu hawa hawezi kulopoka, lazima kuna vikwazo. Tujipange kusikiliza watu na tuwasikilize kwa lugha, kwa sababu mtu mgonjwa lazima umsikilize kwa lugha laini. Sasa ukimpa lugha ngumu na ugonjwa unaongezeka.
Mimi jina langu naitwa Maria Mwaikuka, jina kamili naitwa Mmanjegere. Lakini ambalo inatakiwa mimi nilikazie ni pale kwa wajawazito. Tunapata shida sana tunapobeba mimba zetu kuzileta pale zahanati kuzibebesha matumbo yetu. Tunasimama, tunakaa muda mrefu, utakuta mpaka saa 5 bado hatujahudumiwa. Kuondoka pale saa 10, saa 8. Kwa tunaomba hapo mtusaidie wajawazito, tunaogopa hadi kubeba mimba saa hizi.
Vipimo kama nilivyokutaarifu awali ni kwamba moja ya kazi ambazo tutazifanya kituo cha afya Makongorosi ni kuweka vifaa tiba na vifaa vingine.
Tumsikilize sasa, toe majibu. Kwa muda si mrefu vifaa tiba anasema vitakuwa tayari. Tujipe muda ndani ya mwezi mmoja, si ndivyo? Ndani ya mwezi mmoja tusisikie hiyo kero, kwa sababu fedha zimeshakuja. Twende swala la wajawazito.
Ndio. Wajawazito kupanga foleni, kinachojitokeza wamama wanapokwenda kliniki wanakwenda ni mmoja mmoja. Moja ya jukumu tulokuwa nalo sisi pamoja na kuwapima
Sasa ngoja aeleze, alafu na nyie mtajibu, si ndio tumewafuata? Haya, wakina mama oye! Haya basi mwache kwanza aongee kama nilivyowasikiza nyinyi. Haya, ingia DMO.
ni kuwapa elimu ya uzazi na majukumu ambayo wanakuwa nayo wenyewe wakati wa ujauzito pamoja na wenzi wao. Hili la kuchelewa, Mheshimiwa MNEC, naomba nilifuatilie pamoja na timu yangu tufahamu uhalisia wake ni upi.
Haya, maagizo ya chama kuanzia leo, tusisikie mama mjamzito amepanga foleni kwa muda mrefu. Otherwise kuwe na maelezo ya kitaalamu kwamba mnamwangalizia kwa ajili ya, na mmwambie mama tulia, kama nilivyosema, tulia, tutakuhudumia. Kuna mwenzako huko ana complication au ana tatizo kubwa, tunaomba uwe na subira, si ndivyo? Umenielewa? Kwa hiyo hatulazimishi kwamba muende kwa spidi mkavuruga kazi yenu, lakini awepo mtu anawaambia kwamba mama, huko ndani kuna mtu amepata tatizo kubwa kidogo, tunamshughulikia. Baada ya kumshughulikia tutakuja kuwasikiliza na nyinyi au tutawaleta, kwa sababu tunatofautiana matatizo, sawa?
Kata ya Bwawani, na Mheshimiwa Diwani Simon anafahamu hilo.
Hapa ndani hapa kuna kisima
Anachozungumzia ni kwamba maji hayapatikani huku wakati wa mahitaji makubwa.
wakati wa haya, sawa,
Ndio. Kwa hiyo lazima tuangalie uzalishaji ukoje. Ndio maana nimeangalia kinachotukwamisha kwenye kuyazalisha maji kwenye peleka kwenye tenki, moja ni changamoto ya umeme.
ndio sawa,
Sisi tumechukua hatua sasa hivi, moja kuongeza kisima kimoja ambacho kingine kitaongeza maji kwenye matenki ambayo yako pale Ujerumani.
Kitaleta maji hapa. Okay, okay.
Mheshimiwa MNEC, kwanza nawapa pole wafanyabiashara wa soko la Makongorosi.
Tumsikilize mtaalamu sasa wa halmashauri.
Nawapa pole wafanyabiashara wa Makongorosi. Ni kweli mimi nimeshuhudia ili soko likivuja, sikunyamaza. Nilikwenda kufanya andiko kwa ajili ya kuja kufanya ukarabati. Ukarabati huu ni pamoja na choo cha soko. Kwa hiyo kesho mhandisi wa wilaya atakuja kufanya tathmini ya uvujaji, lakini atafanya tathmini ya choo cha soko ambacho nacho ni kibovu. Kwa hiyo wafanyabiashara wa Makongorosi, serikali yenu inapenda, ndio maana inaongezea na soko lile pale.
Kwa hiyo haya sawa.
Kwa hiyo tuko pamoja.
Ndio, haya basi baki hapa mkurugenzi.
Asante.
Mimi naitwa Peter Matias, ni msemaji wa wachimbaji wadogodogo wanaochimba gepu hiyo njia ya Patamela. Mheshimiwa, wachimbaji hawa zaidi ya 300 wana makarasha takriban 300 ambayo yamesajiliwa na Wizara ya Madini kwa maana ya kupewa namba za mialo. Lakini wachimbaji hawa hawana leseni ya kuchimba mle ndani kwa sababu lile eneo lina mgogoro mkubwa toka mwaka 2008. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais Magufuli eneo lile alilinyang'anya kutoka kwenye kampuni ya Bafex, wazungu wa Holanzi, ambao walichukua lile eneo kwa nia ya kufanya utafiti wa madini ya dhahabu. Walipoonekana kwamba wameshindwa kuliendeleza, rais akalichukua lile eneo akalipeleka serikalini kwa nia ya kuwapa wachimbaji wadogo wadogo.
Mheshimiwa Mneki, wachimbaji hawa hawana mahali pa kuchimba, wanachimba mle ndani kama digidigi, kwa sababu pia eneo hilo liko chini ya mamlaka ya TFS, chini ya wizara ile ya MNRT wanaosimamia maliasili. Na kwa sababu hiyo maliasili ama TFS wao hawana mgogoro na hawa wachimbaji. Wao madai yao ni wao kusajiliwa walipe kodi za maliasili. Sasa usajili hauwezi kufanyika kwa sababu hawa wachimbaji hawajapewa leseni. Ulifanyika mchakato toka mwaka huo 2008 wa kudai kupewa leseni, wakafika mpaka Wizara ya Madini, wakapeleka zile coordinates zote na wakaanza kufanyia mchakato wa kusajiliwa kama wachimbaji rasmi kwa maana ya kupewa leseni. Lakini ule mchakato ukashindikana kwa sababu ya Bafex kuishtaki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mahakamani kwamba kwa nini Rais Magufuli amechukua ile leseni kwa nguvu, kuwanyang'anya. Na bahati nzuri, kwa taarifa ambazo mimi ninazo, ile kesi yao wale Bafex wameshashindwa mahakamani. Serikali yetu imeshashinda kwa maana lile eneo liko chini ya serikali ya nchi. Baadaye Rais Magufuli aliunda tume, kwa maana kamati ambayo inamhusisha Profesa Mruma, Profesa Kabudi na Sospeter Muhongo ya kujadili haya maeneo yote ambayo rais ameyachukua, namna ya kuwagawa kwa wananchi. Lakini tatizo linapotokea mpaka sasa hivi, wananchi hawa ambao waliomba kupewa leseni mpaka leo hawajapewa leseni na wanafukuzwa na TFS kwa sababu hawana kibali cha kuchimba mle ndani. Na ukiangalia hii Makongorosi, lile eneo Mheshimiwa Mneki, wananchi hawa lilitengwa kuwa mali ya TFS nyakati zile kwa sababu ya idadi ya wananchi ilikuwa ni ndogo wakati ule. Sasa hivi ni muhimu kwa CCM kujua kwamba nchi yetu imekuwa na watu wengi, watu wengi wameongezeka, wananchi hawana mahali pa kuchimba, wanawindwa kama digidigi usiku na mchana. Mheshimiwa Mneki, mimi kero yangu inamwendea Profesa Kabudi, Profesa Mruma na Sospeter Muhongo. Wanazungusha utaratibu wa namna ya kuyagawa haya maeneo, mpaka sasa hawajayagawa, na kuna taarifa za siri kwamba katikati humo kuna kikosi cha watu wenye nia mbaya ya kuyachukua haya maeneo ambayo wachimbaji wadogo wametumia gharama zao kuyachimba, kuwanyang'anya kwa nguvu.
Haya, sawa. Sasa watu wa TFS wapo? Karibu. Si unalijua hilo swala? Kama liko juu ya uwezo wako tuambie, tulipeleke kwa mkuu wa mkoa. Unalijua? Haya, tumsikize mtaalamu hapa kutoka TFS.
Sasa naomba tuelewane kidogo.
Karibu.
Nikijibu majibu yangu yawe yaeleweke. Kimsingi sisi tunasimamia sheria na hifadhi ni eneo ambalo linafanyiwa kazi kama mtu ana kibali. Hasa kwa watu wachimbaji hawa wanatakiwa wawe na kibali cha madini, na tulishawaelekeza utaratibu kwamba wakienda madini wakipata leseni wanakuja TFS. TFS sisi ndo wa mwisho, tunatoa kibali, mtu anaendelea kuchimba, lakini hawana leseni ya madini. Mtu anakuja kuchimba pale ni sawa na mwizi tu. Kwa hiyo tunaomba utaratibu tuufuate. Mimi ni yangu haya.
Basi hapo, baki hapo.
Ndio.
Umesikia kwamba mna leseni nye?
Mheshimiwa Mneki, kimsingi pale hatuna leseni, lakini tumefanya maombi ya leseni.
Hamna leseni. Sasa fanya hivi, kwa sababu sisi sote tunatakiwa tuwe fair, sawa?
Ndio Mneki. Ni kweli.
Ombeni leseni. Kama mkikwama mkaona kuna vikwazo, njooni kwenye chama.
Tume ya Madini ndio wanaokwamisha. Mheshimiwa Mneki.
Ndio maana nimekwambia nyinyi ombeni. Nyie si hamjapewa?
Bado hatujapewa.
Mliandika barua, mnayo hapa ya kuomba.
Tumeshaandika maombi. Barua document ninazo.
Haya, mkabidhi huyu, mkabidhi mkuu wa wilaya hapa.
Asante.
Alafu afuatilie, mkuu wa wilaya afuatilia kama kuna sheria wanaruka, kuna ushauri wa TFS mtapata hapa.
Asante.
Haya, hilo liko kwa mkuu wa wilaya. Haya, mwingine.
Kwanza nipende kuwashukuru trafiki, wamekuwa wakijenga urafiki kati ya bodaboda na wao, wamekuwa wanatusaidia mambo, lakini kuna jambo moja tu ambalo uwaga ni changamoto kwa waendesha pikipiki wote, hususani pale ajali inapotokea. Pale ajali inapotokea, kipindi cha nyuma tulizoea kwamba ajali ikitokea labda kuna mtu ambaye amezulika kwa sana, tulizoea kuchukua kile chombo cha moto na kukipeleka sehemu salama kama pale polisi, kwamba kikae sehemu salama. Lakini sasa kero ambao wana bodaboda wenzangu, mimi kama kiongozi wao ninazozipokea kutoka kwa bodaboda kwamba jambo linapotokea lile kwamba ni ajali imetokea, kwamba Polisi akichukua pikipiki akiipeleka pale kituoni, shida ni kwamba polisi wanaacha kushughulikia swala la yule aliyepata ajali na ameumia, wanaanza kushughulikia swala la pikipiki, namna ya kukomboa pikipiki. Bodaboda wanahitaji kujua kwamba je, pikipiki ikiwa pale polisi imepata ajali, wanahitaji kujua kwamba je, kukomboa pikipiki wanataka kujua kwamba ni gharama yake ni shilingi ngapi, kwa sababu zinaenda gharama tofauti tofauti.
Kwani nyinyi mnagomboa shilingi ngapi?
Ya, kuna mwingine anaweza akaenda kuikomboa kwa laki, mwingine akaenda jinsi anavyoenda kuongea yeye na wale askari.
Mnapewa risiti. Mnapewa risiti.
Hapana, tupewi risiti.
OCD yupo? RTO yupo? Hayupo. OCS yupo? Mkuu wa kituo? OCS yupo? Nimeona hapa, yuko wapi?
Asante sana. Mheshimiwa, nilikuwa naomba nilijibie hili swali. Inapotokea ajali,
Ndio.
yule mtu aliyesababisha ajali akishakamatwa, akipelekwa kituo cha polisi, baada ya hapo lazima ifunguliwe kesi iende mahakamani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo chombo kama kikichukuliwa kule kwenye ajali kikaletwa kituo cha polisi, kwanza moja kinawekwa kwa ajili ya usalama, udhibitisho.
Ni udhibitisho.
Baada ya hapo inapoisha kesi mahakamani, yule mtu anapokuja pale na vielelezo vyote lazima akabidhiwe. Kwa hiyo ni swala la tu anatoa pesa ili sio kweli.
Ndio.
Hata mkuu wa kituo nimewasiliana naye,
Haya jamani. Haya, ameelewa hizo kelele. Yeye mwenyewe si binadamu. Yeye mwenyewe ni ameelewa, si ndivyo? Sasa afande, naitwa afande nani?
naitwa Assistant Inspector Joel.
Haya, umesikia reaction. Wewe chukua hizo reaction kwamba nimelichukua na mkajirekebishe. Umenielewa?
Nashukuru.
Yani hapa hawa hawataki story hao.
Nashukuru.
Kwa sababu wewe hawa wote hawa, unajua raia tunafanya mambo wanaweka moyoni. Sawa? Na unaowafanyia hawa ndio wanaotoa hela za watoto wao hao. Anasema mimi sina hela, hela za tajiri, wanashtakiana huko. Kwa hiyo naomba sana polisi mtende haki, kwa sababu mnaumiza mama zangu wanauza mboga, kwa sababu watoto wao ndio wanaoendesha bodaboda. Kwa sasa hapa Chunya tusisikie hayo mambo. Kule vituo vya polisi zile kesi ambazo zishaisha warudishieni bodaboda zao, mtapata laana. Sawa?
Mheshimiwa, nalichukua hili.
Kwa hiyo nenda kaangalie kesi zote ambazo zimeisha, nenda mkaifuatilie ziishe kwa mtindo huu. Sawa?
Nashukuru sana.
Asante sana. Jamani, afande amesikia. Wangapi wameelewa? Asante sana.